Mengine katika kaunti ya Homa Bay, hatua mpya ya kuhamasisha vijana kusajiliwa kupata vitambulisho imeanzishwa katika eneo la Kadongo, eneo bunge la Kabondo Kasipul. Hii ni kutokana na idadi kubwa ya vijana hasa katika maeneo ya mashinani kutosajiliwa kupata vitambulisho. Mwandishi wetu Winnie Ali na taarifa hii.
Katika kituo cha biashara cha Kadongo, shughuli za uhamasishaji vijana kujisajili kupata vitambulisho zinaendelea kwa kasi. Juhudi zikilenga kupunguza idadi ya vijana ambao bado hawana vitambulisho licha ya kufikisha umri unaostahili.
But even before we mention about election, ID is very important. It's a very crucial document. There are things you cannot do when you do not have a national ID. There are transactions that one cannot make when you do not have a national identification card. So that is why we saw it is important for us to just come and talk to our people. We sensitize them and they know why they should be having national identification card.
Viongozi wa vijana katika eneo hili wakisema kampeni hii inalenga kuwatia moyo na kuhamasisha vijana kutathmini nafasi zao katika jamii na kushiriki kikamilifu katika mfumo ya uongozi.
Tumepata kuna changamoto sana kwa vijana kufika kwa hizi maofisi zetu ili wapate kitambulisho. Jambo la pili, changamoto ni unapata ukosefu wa mtu kuambiwa ya kuwa kitambulisho inastahili kuchukuliwa. Na tuichukue kitambulisho juu ya kura, tunachukua kitambulisho ili kesho vijana wetu, mama wetu wapate kupata usaidizi.
We want to thank as a people of Kabondo Kasipul, we are very happy because we have a big number of people have just come. If you can have a look at the other side of the market, people are there, including the Form 4 that have just done the exams. They are here to take their ID. And that is the urge that we need as a nation.
Imeelezwa kuwa kampeni hii huenda ikabadilisha mtazamo wa vijana kutoka kutumiwa vibaya kisiasa hadi kushiriki kwenye uongozi na maendeleo ya kijamii. Winnie Ali, Runinga ya TV.